Ndiye mwanzilishi wa kila kitu na ndiye alituumba.
Amen. Yes.
Na wakati aliumba mwanadamu, iko mahali alimuweka. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hakumuumba hivyo tu, alimuumba akiwa na kusudi.
Amen.
Asante my sister,
Thank you.
ni baraka. Naona niko na vikombe mbili sasa ya maji.
Mungu
Mungu ni mwema.
Amen.
Okay, kuna mahali Mungu alikusudia kuweka mwanadamu wakati alimuumba, sababu tukiangalia in Genesis 1, ukiangalia Genesis 1 ni maono Mungu alikuwa nayo. On that time Genesis inaongea kuhusu creation, ni maono. Jua pia ameongea kuhusu mwanadamu in Genesis 1, lakini hakuwa amemuumba, hakuwa amechukua dust, sababu in Genesis 2 ndio tunaona, ndio sasa alisema wacha na tuumbe mwanadamu ambaye ako kama sisi. Na nikaona katika kila jambo lote huanga na maono.
Yes.
Kwanza unaona ile kitu unataka.
Ndio.
Ukitaka nyumba, kwanza unakaaga, unaichora ndani yako na inaisha.
Unaiona? Yes. Uh-huh.
Unaona stairs zitakuwa hapa, nitaipaka hii rangi, roof itakaa hii design, na ukiangalia ndani yako unasema na hiyo nyumba itakuwa mzuri.
Uh-huh. Uh-huh.
Na ndio tunaona pia Mungu pia alianzisha siku ya kwanza akawa na maono, na hiyo maono wakati alimaliza kuiona alisema ni mzuri.
Mhm. Uh-huh.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati ilifika sasa wa kuthibitisha maono ile alikuwa nayo, alianza kuumba one by one. Lakini ningetaka tuangalie, tuende katika Genesis 2. Genesis 2:15. Na ningependa niwe na mtu mwenye atanisomea Bible. Haleluya.
Nataka Kiswahili ama Kizungu?
Yoyote, Kizungu, Kiswahili ni sawa.
Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and keep it.
Haleluya. Hapa Mungu tunaona
Microphone.
alichukua yule mtu mwenye alikuwa ameumba na akamweka katika shamba la Edeni. One thing hapa tunaona kulikuwa na shamba, na hili shamba lilikuwa la nani?
Hallelujah.
Lilikuwa la Mungu mwenyewe. So the owner of the land was God himself.
Mm-hmm. Yes.
Akachukua mwanadamu akamweka pale. Sasa Mungu ndiye alikuwa landlord.
Uh-huh.
And akachukua huyu mwanadamu akamweka pale awe caretaker, ni kama caretaker juu kuna kazi alipewa na Mungu katika hilo shamba, na hilo shamba lilikuwa linaitwa Eden.
Eh. Kweli.
That means ni Mungu alikusudia kuumba mwanadamu na akamkusudia kumweka katika kwake, katika shamba lake, katika yeye awe ndani yake na akae in Eden, in presence, akae katika shamba location na akae katika hiyo area, sababu shamba la Eden Ni kuna shamba lenye linaitwa garden na kuna Eden.
Yes. Yes. Uh-huh. Hey, hey.
Enye sasa garden ni Mungu mwenyewe na Eden ni presence. Akae katika uwepo wake kila wakati.
Amen.
Akae kwa Mungu na akae katika uwepo wake. Haleluya.
Amen.
Na hili shamba tukaona kuna lilikuwa limewekwa in the east. Haleluya.
Amina.
Na Mungu akaweka mwanadamu hapo akae katika shamba la Mungu na akae hapo katika uwepo wake.
Uh-huh.
Na katika hili shamba kulikuwa na kila kitu.
Uh-huh.
Mungu aliumba matunda ya kila aina na akaambia mwanadamu uwe una work. Haleluya. In Genesis 2:15 tunaona venye Mungu aliambia mwanadamu eti you have to work and take care of it. Hallelujah.
Amen.
Afanyie kazi hili shamba na alichunge akiwa wapi?
Yes.
Ndani ya Mungu na katika uwepo wake.
Hallelujah.
It's like uandike mtu kazi, na ukiandika mtu kazi utamuonyesha mipaka, utamwambia utakuwa unafanya hivi, uwe una chonga hii fence, uwe unalimia hii maua, hii miti yangu sitaki ikauke, uwe unaimwagia maji, uwe una ishape na lakini usipitishe hapa.
Uh-huh. Mm-hmm.
Then Mungu then wewe muajiri, sometimes huwaga unakuja unaangalia katika hilo shamba na huyu mtu amefanya jinsi nilivyomwagiza. Bwana asifiwe. And that is the same happen to us. Mungu huanga pia anakuja kutuangalia juu kuna kazi alitupatia, na saa ingine saa ile hujafanya kazi, saa ingine mtu huanga anajificha.
Yeah, mingi.
Ukiona mwenyewe ndiye huyo, unasikia honi, hata unajifanya mgonjwa. Yeye na shida kupiga honi kwa geti, na yeye huwezi kufungua mwenyewe, umejificha mahali, ama tuseme uko kwa nyumba tu. Sasa juu unashindwa mwenyewe ameingia, fence sijakata, ile miti yenye nilipatiwa nimwagie maji, hata ingine ni kama imekauka na sijui nitamwelezaje. Unatafuta jinsi sasa mwenyewe anapoingia ndani, anakuuliza kwani kulienda namna gani? Tuliagree hii kaiafa ufyeke maji, miti yangu naona imekauka, what happened? Na hapo ndio mtu anaanza kuleta jawabu zingine. Hii wiki yote nimekuwa nikiumwa na kichwa ama nimekuwa nikiumwa na kifua, so singeweza kufyeka. And the same same Adam alifanya katika shamba la Edeni. Alipoulizwa kumeenda namna gani, alisema ni huyu mke uliyenipea. Kama jinsi mtu tu venye anajipatia sababu eti mbona hujafyeka hii fence? Hapana, ni kifua, ni kifua inauma. Na mkiwa tu hizo harakati za nikupeleke hospitali, ungependa nikupeleke hospitali, lakini juu wewe unajijua venye ulifanya, unaanza kupeana sababu zingine. Hapana, nilikuwa nimeendea tu Panadol pale, naona ni kama anasikia mzuri. Juu wakati utapelekwa hospitali, daktari akikupima ataona ukweli wako. So instead of you be free, unazidi kusema, unaongezea uongo na majibu mingi. Hapana, wacha nijisikize leo usiku, labda tutaenda kesho.
Uh-huh.
Tunaweza kama kichwa ama kifua haitakuwa imepoa, tutaangalia, nitakupigia simu kesho ukuje tuende. Like, na hivyo tu the same same Adam, instead of aambie Mungu venye kulienda, yeye aliamua na kukaa na zile solutions zake na kusema, yani instead of akuwe open, Mungu alimwacha na akamwambia sasa, kutoka sasa we toka katika hili shamba langu, na likafungwa, alifukuzwa nje, sababu wakati angesema ama angejiachilia aseme kuko hivi na hivi, hata labda hangetolewa katika shamba la Edeni.
Get out. Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amina.
Angezidi na kukula pale kwa matunda katika mti wa uzima aishi, kifo haingepatikana kwake, lakini alizidi na kukauka na sababu zake. Lakini Mungu hakumuuliza, alikaa tu na kusema hapana, nikupeleke hospitali, wacha ningojee kesho, kama hii Panadol haitanisaidia nitakwambia. Na Mungu alikata kauli akamwambia, sasa wewe juu sasa umekula mti wa mauti, hutakaa pamoja nami. Akaondolewa
Mstari.
katika shamba, akaondolewa katika uwepo wa Bwana na kukaa katika kwa Mungu, akaenda na njia zake, lakini neema ya Mungu pia ilizidi kuwa juu yake.
Eh.
Ndio sasa Yesu akakuja. Bwana asifiwe.
Amina.
Na tunaona Yesu akiwa Adam wa pili katika maishani mwetu. Sababu nilikuwa na okay, tukirudi hapa nyuma kidogo nikiangalia Adam na ndiye alikuwa amepewa mandate. He to work. Hii yenye aliambiwa work and take care. Ni hakutimiza hiyo. Na kama ange work and take care of Garden of Eden, mambo haingemwendea namna hii. Sababu wakati Eve walikutana na shetani na wakaanza negotiation, mi naona Adam ndiye alikuwa na ile mandate yote, hata hakushughulika, alikaa tu pale, hakuwa watch. Ni ile sasa juu sasa akiambiwa work and take care, aliambiwa watch, watch and pray.
And take it.
Hii area hii kusikuje mtu ama anything ikuje kinyume na venye nimekuagiza.
Uh-huh.
So on that time hata hakuwa na any will. Bwana asifiwe. Alikuwa under the will of God only.
Yes.
So hakuna na akaambiwa utake care hivyo nimekuagiza. So ile mambo nataka itendeke katika hili shamba, it's only my will.
Mm-hmm.
And unaona wakati mfanyikazi unamkuta hajafanya mapenzi yako ama vile umemwagiza, huwa mnakeleleshana na unapata jawabu ya kumuuliza maswali.
Mm-hmm.
Wewe nilikuambia ufanye hivi, unaacha kazi yangu unaenda vibarua nje. Why? Unafaa kukaa hapa na ukae katika maagizo yangu. Bwana asifiwe. And naona Adam hapa alilala. Bwana asifiwe.
Alizembea.
Alizembea katika kazi juu negotiation yote yenye ilikuwa na Eve na shetani.
Amina.
Adam mahali alikuwa hata hakuwa anasikia hata watu wanaongea, na niye amepewa mandate. Ni kama watchman, usikie mahali na hapo kumegongwa and you are there, hata huna shughuli ya kwenda kuangalia na nini hiyo imegonga na hapo. Nimesikia ni kama watu wanaongea, wameingilia wapi kwa hii compound? Wewe umekaa tu. Adam alikaa tu. Negotiation ikaendelea because Adam was not watchful or taking care or working at the garden. Yeye alipumzika.
Na Yesu mwenyewe alituambia tuombe, tufunge tukiomba, tusije tukaanguka kwa majaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii majaribu Adam aliyoanguka ni kutofuata ama kulishika neno la Bwana, ya kwamba kuwa ukiomba na ukifunga, sababu tunaona kila kitu chochote iko hapo.
Amen.
Mwanzilishi alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye founder wa kila kitu, na ndio ipate kuendelea vizuri kwa Adam ama katika maisha ya Adam, aliambiwa awe anaomba, sababu maombi huanga ina kuomba ni juu ukitaka kitu unaendea mwenyewe, mwenye kutengeneza.
Uh-huh.
And because you need it, hutaenda kuitafuta na huko, utatafuta mwenyewe akupatie secret juu unataka kutumia hii kitu, huanga inaenda namna gani? Bwana asifiwe. Nitaitumia aje? Hiyo ndio kuomba, kutafuta hekima, kutafuta suluhisho.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na yeye anasema yeye ni mwaminifu. Wakati tunamuomba, yeye ndiye anatufichulia mambo ile hatujui dunia hii. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Sababu dunia hii ni yake.
Yes.
And everything that we need in this life iko kwa Mungu, sababu hakuna kitu ingine itakuja kudhibitika kama yeye hajui.
Uh-huh.
Yeye ndiye amejua misingi ya kila kitu dunia hii, na yeye ndiye mwanzilishi. So if kama tunataka maisha yetu ikuwe mzuri, Bwana asifiwe, tumuombe atupatie direction, atupatie instruction, ndio majaribu ikikuja isitushinde.
Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe, isitumalize. Haleluya. Now, wakati Adam alizidi kukaa pale na kusikia negotiation na hafanyi jambo, ilibidi sasa kifo iingie.
Mm-hmm.
Sasa mtu mwenye hakuwa afe akawa anakufa.
Uh-huh.
Protection ama ile kitu yoyote alikuwa anapokea kwa Mungu yote ikaondolewa,
Uh-huh.
na shetani akabeba, akaacha mwanadamu uchi. Haleluya! Akamwacha bila kitu. Huu uzima wenye alikuwa nao akawa sasa hana, atakuwa na kufa.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na shamba wenye walifukuzwa na likazingirwa na upanga, inawe Adam hangerudi tena, hangerudi ndani, hangerudi apate kuwa katika Mungu ama akae katika huo uwepo wa Mungu, ambako katika uwepo wa Mungu kuna kila kitu.
Uh-huh. Amen.
Yaani katika uwepo wa Mungu unajua hakuna kitu hakuna.
Kweli.
Afya iko pale, kuishi kuko pale,
Uh-huh. Uh-huh.
uzima uko pale, mavazi iko pale.
Amina.
Bwana asifiwe. Yaani kuna kila kitu, na hakuna venye angeweza kurudi pale juu ameruhusu kifo iingie ama dhambi. And the same huanga ina happen kwetu sisi wakati we are not watchful and we are not prayerful, tunaangukanga kwa majaribu, ili hali we have given direction to be prayerful, to be watchful. Sababu wakati uko watchful ama saa ile uko hujalala, hujazembea katika kazi yako, mambo inaenda mzuri.
Mm-hmm.
Mwenyewe hata akikuja hata unafurahia, unasikia ndani yako umefurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu you have done the right thing.
Yes.
Unafaa venye Kuna stahili. Bwana asifiwe.
Amina.
Na mara mingi huanga ni tunajitafutia solution ama solution, and we get ourselves far away with our God. Hallelujah. Mungu anatuondokea, tunaanza kujificha, tukiitwa ushirika hatukuji, tukiitwa maombi hatukuji,
Mhm. Mhm.
na tukiulizwa kuna ile tawi tunachukua ya kujificha nayo,
Mhm.
kuficha uji wetu ama ukosefu wetu.
Mhm.
Hatuachilii Mungu achukue ushukani. Bwana asifiwe. So ni jukumu letu tulishike hili neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So that maisha yetu ikuwe rahisi.
Uh-huh.
Tuache kujitafutia njia zetu sisi wenyewe.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Na tutapata pumziko. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikiangalia Adam, kama kwa hakika angeambia Mungu ama angeomba msamaha, I'm sure Mungu hangekosa kumsamehe,
Mhm. Kweli.
lakini yeye aliamua kujificha na kukaa na shida yake, na ili hali suluhisho lilikuwa pale pale na yeye,
Yes.
na angekuwa huru until the time naye Mungu sasa kupitia kwa upendo wake. Juu tukiangalia huu wokovu sio matendo ya mtu inamletaka kwa Bwana. Haleluya. Ama hapa kuna mtu alifanya vizuri ndio Mungu amuokoe?
Amen. Amina.
Huanga unajaribu kuangalia ama kuwaza ni kitu gani hiki nilifanyia Mungu,
Uh-huh.
na venye hata sikuwa nataka mambo yake, nilikuwa nimejificha huko. Yeye akikuja nampatia sababu zingine hazifai. Akikwambia okoka, unampatia suluhisho yenye haifai, visababu. Haleluya. Akikwambia nitakubariki, pitia hii njia nitakubariki, na yeye unasema hapana, wacha kwanza nizidi na kufanya corruption kidogo, lakini naona corruption ndio nzuri. Haleluya. Mungu anakuondokea, anakuambia pita hii njia, liamini hili neno langu, sababu ile kitu na sio gumu, it's just ilikuwa tu aamini tu. Bwana asifiwe. Venye Mungu amemwagiza aamini hivyo na aishi. Haleluya. Lakini aliamua kukaa uchi, kujificha na kutoka katika njia za Bwana, na akajipata taabuni.
Mhm.
Mungu naye akakuja akaturehemu tu, akatupenda tu jinsi tulivyo, akamtoa Yesu
Amen.
mwana wake wa pekee. Haleluya. Akaja kuturegesha. Bwana asifiwe. Ndio sasa tunafaa kujiuliza kama wewe uko ndani ama wewe kulingana na matendo yako uko bado huko nje, ama bado hujajua kuna mahali tunaenda. Haleluya. Ama kuna mahali tupo, mahali Mungu alikusudia kutoka mwanzo. Bwana asifiwe. Na nikiangalia katika watumishi wake wote, akina Musa, akina Ibrahim, wote anawaahidi kuhusu shamba, nitamrejesha katika shamba.
Mhm.
Hili shamba ni gani?
ambalo pia sisi hata sisi ametuahidia ati hili shamba liko na asali na maziwa. Ni shamba gani hili? Ni shamba limewekwa pale Gitaru ama ni wapi? Bwana asifiwe. Na tumeona hili shamba lilikuwa kwake. Tumrejee kumucokerera, tumrejee Bwana, tukae katika shamba lake na katika uwepo wake kila wakati na kila saa, tukimsifu Bwana.
Turejee Bwana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Juu hata wakati wa Musa, wakati alikuwa anatoa wana wa Israeli katika utumwa, aliwaambia, enda utoe wana wangu katika nchi ya utumwa, uwalete kwangu wanisifu, wawe wananiabudu.
Amen.
Kama jinsi tu venye Adam alikuwa amepewa kazi pale kwa shamba la Eden, awe tu anamsifu Bwana, awe tu anamtegemea, awe tu kila kitu inatendeka katika hilo shamba la Eden ni ile inatokana na kwa Mungu. Sababu kusudi la Mungu hata tunaona akimuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano wake. Haleluya.
Amen.
So in everything yenye ilikuwa ya mwanadamu ni apokee kutoka kwa Mungu, yaani iwe ni kama ni Mungu anafanya. Bwana asifiwe. Pasije pakaingia kusudi la, yaani mapenzi ya mtu ama kitu kingine. Haleluya. Na Yesu akakuja. Na Yesu tunaona akisema ya kwamba nimekuja kutimiza mapenzi ya Baba peke yake. Haleluya.
Amen.
Hajakuja kufanya mapenzi yake.
No.
Haleluya.
Amen.
Ni mapenzi ya Baba peke yake. Yaani huyo ni mtu ambaye amepewa kazi na hataki kufanya kazi ingine, anataka kutimiza tu mapenzi ya Baba. Na sisi pia we are supposed to be there, or we are there to those who are born again. Hallelujah. Sababu tunaona Yesu alikuja akalipa ile gharama, ile kifo yenye tulikuwa tukufe, yenye Mungu alituambia mtakufa, akatuondolea.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Na ile mamlaka yenye shetani alienda nayo kuzimu, yenye tulikuwa nayo katika shamba la Eden, sababu tuliwekewa mipaka. Wakati tulifukuzwa katika shamba la Eden, tulikuwa tumewekewa mipaka, hakuna kupita hapa, liwe liwalo, hakuna kupita, sababu mamlaka ni yako nayo. Hizo unasikianga funguo. Haleluya. Hizo shetani alienda kunyang'anywa huko na tukapatiwa sisi. Ni zile zile tu tulikuwa nazo katika shamba la Eden.
Hallelujah.
Tukae katika uwepo wa Bwana na tukae katika mapenzi yake.
Amina.
Ile kuwa tulinyang'anywa pia akaturudishia,
Hallelujah.
sababu pale msalabani ile nguo aliyoiangusha pale chini na ikafanywa ni kura, ilipigiwa kura.
Yeah.
Alituambia nyinyi mgawane hiyo, lakini muhakikishe mumeivaa tena. Sasa ile uchi tuliokuwa nayo pale katika shamba la Eden, tukafukuzwa kama tuko uchi, akaturudishia hiyo nguo ya wokovu.
Amen.
Haleluya. Na wakati aliturudishia, na hiyo nguo ilirudishiwa kwa yule tu ambaye atampokea Yesu kuwa mwana wake.
Hallelujah.
Haleluya. Yule ambaye atampokea atalipokea hilo neno. Hivyo Yesu ametenda, anakuchukua. Yaani hivyo Kumkubali huyo Yesu na kukubali hivyo ametenda, eti ya kwamba amenifia dhambi zangu, amenisamehe, ameniondolea hii mpaka yenye tulikuwa nimewekewa. Hii upanga yenye iliniondoa katika uwepo wa Bwana, upanga ya moto, akaiondoa. Sasa mimi niko huru kuingia kwa Mungu katika uwepo wake na katika mahali Mungu yupo. Bwana asifiwe. Na sitaingia na uoga, lakini ni kwa yule tu ambaye ameamini haya. Bwana asifiwe. So wale ambao tumevuka katika wokovu ama tumeingia katika wokovu au wale ambao wamezaliwa tena, tumerudishwa pale pale. Haleluya. Katika shamba la Edeni.
Yes.
Amen. Tuko pale, hakuna mtu, hakuna vizuizi sasa. Hakuna vizuizi. Tukihitaji kitu kwa Mungu, huanga tunajipeleka sisi wenyewe na tunachuna hiyo matunda. Haleluya. Tunamwambia Mungu tunataka hii, naye anakupatia. Sababu yule ambaye aliyomuitikia anamfanya kuwa mwana, na yeye akiwa baba, na uitishe kitu, atakunyima kweli? No, anakwambia chukua mwanangu. Sababu hata hiyo ndio ilikuwa kusudi lake, tukae ndani yake na tukae kwake yeye mwenyewe na tutimize mapenzi yake. Bwana asifiwe. Na kwa yule huanga anasema anamwamini, huanga anampatia haki. Amen. Haki ya kuwa mwana.
Amen.
Na katika hii maisha yenye tunaishi, mambo mingi sana huanga inatukuta na inatupata hatuna haki. Haki huanga inakosa kwa nini? Ama kutopokea hii matunda katika shamba la Edeni mahali tupo, kwa wale ambao hawajavuka ama wale wako ndani. Juu saa hii tuko katika shamba la Edeni. Mbona hii haki hatuko nayo saa hii? Dhoruba zinazidi kutufinyilia mahali. Haleluya. Ama haki ni nini? Kufanywa haki. Na tutaangalia katika Genesis 15. Genesis 15:6.
And he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness.
Haleluya. Hapa tunaona Abraham, sababu ya kuliamini hili neno, akafanywa haki. Alisimama na neno. Venye Mungu alinena, yeye aliamini na akasema hivyo ndivyo ilivyo. Akafanyika haki. So ni jukumu letu sisi sasa tulichukue hiyo neno la Mungu ndio lifanyike haki, ni tulichukue na tulitendeze litende kazi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kusimama na hiyo neno mpaka linathibitika. Hiyo matunda yenye unataka kukula mazuri ya uzima kutoka kwa Baba ni mpaka usimame na hilo neno lake. Bwana asifiwe. Ni mpaka ukae katika neno, ni mpaka uliamini hili neno.
Ni mpaka uliamini na ulishikilie what come may, usimame nalo, sababu wewe hauko huko nje, uko ndani ya Kristo,
Amen. Amen.
uko ndani ya Baba, na Baba hatakubali shortcut.
Yes. Hawezi.
Ni mpaka neno lake ulishike na uliamini nalo hilo neno, sababu neno ni yeye mwenyewe, atajithibitisha kwako.
Litimike. Yes.
Utapokea ile unahitaji, sababu Mungu huwaga anaishi katika neno lake. Hiyo ndiyo dunia yake. Hutamtafuta mahali pengine.
Hawezi mpata.
Yeye hukaa katika neno lake akigojea ama akitazama yule ambaye
Amen. Atamwamini.
atamwamini na kulishika neno lake, akuje ajithibitishe kwake.
Amen. Amen.
So ile hali uko nayo unafaa utafute neno, sababu kila kitu suluhisho ni yeye. Haleluya. Jawabu ya hitaji ulilo nalo liko katika neno, na tutaangalia watu wengine walikuwa na Yesu katika Matthew 8:23. Matthew 8:23.
Biblia inasema, now he got into a boat, his disciples followed him. And suddenly a great tempest arose on the sea, so that the boat was covered with the waves, but he was asleep.
Bwana asifiwe. Hao ni wanafunzi walikuwa wanavuka na Yesu, walikuwa wanataka kwenda ng'ambo ile ingine. And the same to us, tumevuka ama kuna wenye bado hawajavuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mimi nimevuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi niko katika shamba la Eden.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Juu hakuna mahali naweza jificha. Kila saa, kila wakati niko katika mbele ya uwepo wake.
Hakuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko mbele ya macho yake. Hakuna jinsi naweza sema hii hapa Mungu hafiki. Haleluya. Yuko kila mahali.
Amen.
Sasa tunaona watu hapa wako na Yesu, wanavuka na dhoruba imekuja, lakini dhoruba imewapiga ili hali wako na Mwokozi hapa. Dhoruba imewasukuma, sababu iko jambo moja hawakufanya, hawakurecognize kuwepo kwa Yesu kuwa pamoja nao.
Yes.
Wao walikuwa wanajitafutia suluhisho ya kupigana na dhoruba, ili hali mwenye dhoruba, mwenye kuisimamisha ako hapa tu amelala na wao.
Huyu
Boti linapigwa na maji, wao kazi yao ni kushughulika tu na madoo, kutoa maji, kazi mingi. Hapana, inama pande hii, kalieni pande hii, uzito isirudi pande hii. Na hii mambo yote wanafanya, Yesu amerelax. Ni mpaka wakati ule utajua neno ambalo liko na jawabu lako, sababu Yesu hayuko mbali.
kumwamusha.
Hatuwezi, suluhisho yenye uko nalo liko tu hapo next,
Amen.
liko tu hapo na wewe. Na ndio unaona sisi wakati tunakosa saving hatuongei na wamama wetu, na ndio hatuweki savings. Suluhisho liko tu na wao, na tunawaachilia tu. Tunajaribu kutafuta hii pesa, tunaona haitoshi. Kazi yetu tu ni kujikuna kichwa, Mahitaji imekuwa mingi, so hata hii 200 yenye niko nayo hii labda nikule kichwa nipate nguvu ya kufanya kazi kesho.
Kula kichwa.
Haleluya! Na ili hali hiyo yenye niko nayo itanisaidia na ibaki. Kwanza hata haitasaidia mimi tu, itasaidia
Jamii yote.
wengi, watu wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
So dhoruba zinatukuta hata kama tuko kwa shamba, hatuwe ile kuchuna tunda ama ile hitaji tuko nalo, tunakaa tu njaa, ili hali matunda yenye tunataka iko wapi?
Hapo.
Tuko nayo. Sababu wanafunzi walikuwa ndani ya boat na Yesu alikuwa ndani ya boat,
Wote.
wote walikuwa pale. Msaidizi wako ako ndani yako,
Amen.
ni ile tu usimame na neno. Roho Mtakatifu hayuko mbali na wewe, msaidizi wako hayuko mbali na wewe, yuko tu ndani yako.
Amina. Hallelujah.
Ni ile tu hujali recognize, hujamrecognize eti anaweza. Wewe kazi yako ni kuchukua ndoo, kutoa maji nje, kujitafutia suluhisho, ili hali suluhisho hata hufai kuchoka. Vita yenye unapigana hufai kupigana, juu hata anakwambia vita sio zako, sio zako, vita ni yake. Wewe ni umwamshe, umwambie huku kumeleta shida, ainue mkono, mambo itulie.
Mambo zoruba.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
So we have tujiangalie sisi wenyewe, ile in every situation yenye unaona haiendi sambamba na maisha yako ama haiendi mzuri, angalia kama ni wewe umechukua ndoo ya kutoa maji nje, ama unasema hey, sogeni pande hii imeinama na huku, wacha tupitie hii njia instead of ya hii njia.
Maji.
Bwana asifiwe. Instead of kufanya kazi hiyo yote, na by the way inachokesha sana. Haleluya. Wewe unataka kuniambia upepo na venye inakuja na maji mingi, kitambo mchote hiyo maji kwa boat, hata itamshinda. Mtazama, angalia hali ile unapitia, usizame ndani yake.
Kabisa. Amina.
Tusikutafutage tushindage mtu alienda wapi huyu? Alizama na akazama na akazama na tukasahaulika, ili hali wokovu wake ulikuwa tu ndani yake. Kile alikuwa anahitaji haikuhitajika ati aende mbali, ni huyo Mungu mwenye ako ndani yake angempatia suluhisho.
Hapo hapo.
Yes, sababu katika shamba tuliambiwa ni tutakuwa tunachuna matunda yote yenye tunataka. Haleluya! Na kulikuwa na matunda ya kila aina, mahitaji yako yote ya kila aina iko pale.
Iko. Amina.
Suluhisho ni wapi?
Hapo hapo kone.
Ni hapo hapo, sio lazima ukahongane.
Ah ah.
Muamshe Yesu na umwamshe katika neno lake, umwambie wewe Bwana, wewe ndiye umesema mimi sitakopa, bali mimi nitapeana.
Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Komesha.
Na usimame na hilo neno kabisa, umwamshe yeye huyo Yesu, umwambie mimi sio mkia, watoto wangu sio mkia, na hata mimi sio mkia, mimi ni kichwa.
Amen. Kweli. Amen. Hallelujah.
Usimame na hilo neno kabisa, na hilo neno, sababu neno ni Mungu mwenyewe, atasimama na asuluhishe, akomeshe hiyo dhoruba. Haleluya!
Amen.
Hata kama ni magonjwa, mwambie Yesu, wewe ndiye ulimalizia
Hallelujah.
Ukapigwa kwa niaba yangu.
Hey.
Muamshe ainue mkono, uchungu aumalize, sababu alitenda hayo ama hakutenda hayo.
Tenda.
Kama hakutenda hangetuambia, lakini juu ametenda na ametenda, hivyo ndivyo ilivyo.
Yes. Aha. Aha. Kweli.
Na yeye anasema yeye ni mwaminifu na neno lake analiheshimu kuliko jina lake, na anakaa katika neno lake.
Kweli. Yes. Ni kweli. Hallelujah.
Hiyo ndio dunia yenye huanga anakaa, na hakai katika nje ya neno lake. Ni mpaka wewe mwenyewe uingie katika hiyo dunia Mungu wako, hapo pahali anaishi, hapo alipokusudia wewe ukae, na alikuumba kwa mfano yako wake, ukuwe kama yeye.
Yes. Ni kweli. Yes. Uh-huh. Yes.
Naona Adamu wakati hakuwa amekula amefanya dhambi ama hakuwa amekuja kinyume na mapenzi ya Mungu, alitenda kazi kama Mungu tu,
Mm-hmm.
sababu wanyama even today wakati waliletwa
Mm-hmm.
aliwataja majina na Mungu hakusema hapana,
Uh-uh.
sababu alikuwa ndani ya, alifanya venye Mungu alikuwa anataka na Mungu akakubaliana na yeye.
Mungu. Yes.
Even us tukisimama na hilo neno, hivyo neno la Mungu venye amelinena, hivyo ndivyo anataka litendeke, na hivyo ndivyo alikusudia, anataka kufanyike hivyo.
Amen. Yes.
Na kama hakungekuwa hivyo, hangekuambia ama hangetenda.
Angekueleza. Amen.
Kama hakuwa anataka uponye,
Yake usema kitu.
hangepigwa hiyo mijeledi.
Eh.
Kama hangetaka kukuvalisha hiyo mavazi, yeye angekaa nayo, lakini yeye aliamua kukaa uchi kwanza kwa msalaba.
Hallelujah. Yes. Glory Mungu. Hallelujah.
Haleluya!
Thank you, Lord.
Akaamua yeye akae, akachukua huyo uchi yako akajivalisha, wewe ukae na nguo.
Yeah. Glory Baba.
Haleluya!
Amen.
Ni mpaka wakati
Uh-huh.
utakaporudi ama ukae katika neno la Bwana.
Praise the Lord.
Haleluya! Ndio maisha yako itarudi kulingana na vile Mungu aliyokusudia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio utaanza kukula matunda mema, ndio dhoruba zitasimama.
Mm-hmm. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ulirecognize hilo neno la Mungu eti ya kwamba alisemalo ni kweli na amina, na anasema na hata anakuthibitishia ya kwamba yeye sio mwanadamu eti atakudanganya.
Yes. Hawezi.
Hiyo alikuwa amekuelezea kabisa na amethibitisha, mimi sio kama mwanadamu eti nikikuahidi nitabadilisha ama ni postpone.
Yes. Itabadilisha maneno.
Yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Unajua wanadamu huanga wanakubaliana, then next time ana postpone, lakini kwa Mungu yeye anakuambia hatafanya hivyo. Hiyo mambo inafanywa na wanadamu, lakini mimi kama Mungu sita postpone.
Lakini si eh. Eh.
Ile kitu ya muhimu, lipokee hili neno, liamini, liamini na hata kwa nguvu. Hata saa ile magonjwa inakuja, na si ati magonjwa haitakuja, lakini inakuja ndio ulichukue hili neno.
Eh.
Haleluya! Neno la uponyaji. Wakati unakosa kitu kwa mfuko, iko na kusudi. Ni mpaka sasa ulishike hili neno, umwamshe. Amsheni Mungu.
Amen.
Haleluya! Asimamishe hizi dhoruba zote zenye zinatukumba, sababu tayari tuko katika uwepo wake, tuko katika mapenzi yake, tuko katika mahali alikusudia, na mahali alipokusudia ni katika huu wokovu ambao ametupea bure.
Amen. Mm.
Ameturejesha mahali alikusudia, katika shamba la Edeni, tukae kwake, tukue watu wake, tukue watoto wake, na tukae katika huo uwepo wake.
Yes. Amen. Uh-huh.
Tusijaribu kutoka katika maagizo, sababu tukitoka katika maagizo yake tutakufa.
Mm. Utakufa.
Amen. Na kukufa ni ile hupati jawabu.
Uh-huh.
Na by the way, ukiangalia ile mahitaji yako unaombea, unaombea, unaombea na jibu haikuji, angalia kama ni kulingana na neno. Kama unaona sio kulingana na neno, litafute neno la Bwana, sababu neno la Bwana ni ndio na amina.
Hallelujah.
Haleluya! Hizi dhoruba tunafaa tuzikomeshe,
Mm-hmm.
na tutazikomesha na nini? Na neno la Bwana.
Hallelujah.
Ni kulitamka neno la Bwana, ni kuwa watchful, tuwe prayerful and we take care.
Amen.
We take care of the word of God. Tulishike, tulifanyishe kazi,
Amen. Amina.
tusimame nalo kila siku, kila saa, sababu naona si eti pale katika shamba la Edeni eti ilikuwa wapalilie tu ama wakae tu katika nini mara moja tu.
Amina. Amina.
Hapana, ni maisha yao yote wakae katika Mungu ama wakae wakitake care katika hilo shamba, sababu wakati unapea mtu kazi, mi naona wakipatiwa hii kazi, si eti Mungu hakuwa anajua shetani ako pale, eti hakuwa ati hajui, alikuwa anajua tu, na ndio kwa maana aliwaambia mwe mna take care.
Yote. Uh-huh. Yes.